Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi ya Mutalaatu As-Saudiya juzu al-awwal. Leo tuko katika darsa nambari 31. Irfaq bil hayawan, mfanyie upole mnyama. Rakiba Salihun himaran, alimpanda Salehe punda. Kana yamshi, alikuwa anatembea bibutuin, slow, alikuwa anatembea taratibu taratibu. Fasara Salihun, akawa Salih, yadhribuhu bilasa, anampiga yeye kwa fimbo, liyajriya, ili yakimbie. Fataallama alhimar, akaisi maumivu yule punda, min shiddati dharb, kutokana na ukali wa pigo lile. Wa asqata Salihan, na akamwangusha Salih. Warafasahu, na akampiga teke. Warafasahu, na akampiga teke, fi saqihi, katika ugoko wake. Fakasaraha, akauvunja. Faasra ilaihi, akafanya haraka kwake. Alhimaru, ule punda. Wahamalahu, na akambeba, ila manzilihi, kuelekea nyumbani kwake. Wa hunaka, na huko, asafahu waliduhu, alimpa huduma ya kwanza baba yake. Thumma qala lahu, kisha akamwambia yeye, ya bunay, ewe mwanangu, ewe kitoto changu, innal hayawana, hakika ya mnyama, yuhisu, anahisi, wa yataallam, na anasikia maumivu, wa yudafiu an nafsihi, na anajitetea nafsi yake. Fala tu'dhihi, usimuudhi, baada hadha, baada ya hili, lialla yantaqima minka, ili asikulipize wewe, intiqaman shadidan, ulipizaji mkali. Fa ashfiq alayhi, mfanyie huruma juu yake, warfaq bihi, namfanyie upole, lianna almuamalata alhasana, kwa sababu hakika muamala mzuri, aslam aqibatan, ni wenye hatima salama, min almuamalati alkhashina, kuliko muamala mbaya. Asilatun, masali. Lima rafasa alhimaru Salihan, kwa nini alimpiga teke yule punda Salih? Madha qala lahu waliduhu, amesema kumwambia nini baba yake? Kaifa, vipi, yajibu an nuamil alhayawan, vipi ni wajib kuamiliana na wanyama au tuamiliane na wanyama. Kaifa, vipi, yajibu ni lazima, an nuamila alhayawan, tuamiliane na wanyama. Naam, tutaishia hapo. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.